Na wapana taarifa, japokuwa walikufa. Walikuwa wana sifa njema ilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki Mwenyezi Mungu muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake wale wakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena na kualika kujumuika nasi katika kipindi chako unachokipenda, kipindi cha Mashukio ya Akhira, ikiwa leo tuko katika sehemu ya 8, nikiwa wako kama ada Suleiman Ali, na pamoja nami kwenye studio si mwingine bali ni shekhe wetu Sheikh Hassan Roki. Tuliangalia katika kipindi chetu kilichopita ni jinsi gani mauti yanavyomfika mtu akiwa ni muumini na ni jinsi gani mauti yanamfika mtu akiwa yeye si muumini bali ni kafiri. Hii leo tutaweza kuangalia, je, ni vitu au ni vitu vipi tunavyoweza kuvifanya ili tuweze kupokea mauti kwa raha au tukapata kupunguziwa adhabu hii ya sakarat. Bila kupoteza muda, nitampa kipaza sauti mwalimu wetu na ustadhi wetu Sheikh wetu Sheikh Hassan Roki ili aweze kutupatia yale aliyotuandalia kwa hii leo. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Jihisi vipi na hali?
Mimi nashukuru Allah subhanahu wa taala, alhamdulillah rabbil alamin.
Karibu kwenye studio.
Asante sana. Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Swala na salamu zimshukie bwana wetu kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mwanzo kabisa ningetaka kuanza na dua ya kumtakia afya njema na umri mrefu sahibu zaman imamu wetu Muhammad al-Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif, na dua yenyewe ni dua ul-faraj ambayo ni maarufu. Inshallah tabarukan kwake, ili inshallah maneno haya yazidi kuwa na baraka na watu wafaidike zaidi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun li waliyika al-hujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saati wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirra almustawda'u fiha bi'adadi ma ahata bihi ilmuk. Ndugu Suleiman, tulizungumza kipindi kilichopita, tuliishia katika mambo ambayo yanamsaidia mtu katika sakaratul maut. Tukataja amali ambazo zinamsaidia mtu. Tukaja tukataja hadithi yake Imam Sadiq kwamba mtu ambaye atamvisha ndugu yake mu'min wakati wa kipupwe au kiangazi akampa mavazi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa mavazi ya peponi na atakuwa ni mwenye kumwepesia kifo chake, na atakuwa pia ni mwenye kumpunguza ule ubinyo au mbinyo wa kaburi ule, kwamba kaburi chako la binya watu, mtu kama huyo atakuwa ameondolewa adhabu kama ile. Leo tunaendelea na mlango huu wa kuangalia zile amali ambazo zina faida wakati wa kifo na ambazo zinapunguza tabu zake. Ni maarufu kwamba sehemu za msiba watu huwa wanasoma sana Suratul Yasin na dua nyingine nyingine. Suratul Yasin ni sura ambayo ina faida sana katika hali ya mauti, na nafikiri pia katika fadhila za Suratul Yasin kwamba mtu akisoma usiku Allah subhanahu wa ta'ala humlinda kutokana na kila aina ya sheitan aliyelaaniwa. Kwa hiyo na pia akisoma asubuhi riziki zake zinakuwa zinapanuliwa. Kwa hiyo Suratul Yasin kwa ujumla ni sura ambayo inakuwa ina faida. Likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an Suratul Yasin. Kwa kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'ani ni nini? Hadithi ya Mtume ni kwamba ni Suratul Yasin. Huu moyo wa Qur'an. Moyo wa Qur'an ni huu Suratul Yasin, kwa sababu ina kila kitu imebeba tauhid na nini nini. Ukiangalia Suratul Yasin imefanya vitu vile. Wanasema wa qalbul qalb qawluhu ta'ala salamun qawlan min rabbin rahim, kwamba huo moyo wa Qur'an pia nao una moyo, na moyo wake ni ile aya ya Mwenyezi Mungu salamun qawlan min rabbin rahim. Basi kwa kuwa nimetaja hii, sina budi kutaja faida fulani hapa, iwe itakuwa inaamiliana na inakuwa na irtibat na kifo au haina irtibat na kifo, lakini kwa kuwa ni faida na imekuja akilini, Bora kuitaja tu kwamba ni tawasul ambayo mtu anafanya tawasul na Fatima Zahra. Fikiri vipindi vilivyopita tumejadili tukaangalia kwamba tawasul si kama vile wanavyofikiria wale wanaipinga tawasul, bali ni kwamba ni kitu ambacho kinafaa na hakuna mtu katika maisha yake ambaye hafanyi tawasul. Akipanda pikipiki amefanya tawasul na ile pikipiki kwamba nifikishe sehemu ninapotaka. Akipanda gari amefanya tawasul na ile gari kwamba ifikishe wapi sehemu fulani. Akipiga simu amefanya tawasul na simu kwamba nataka nisaidie katika mawasiliano. Kwa hiyo ikiwa tutakuwa tunakataa tawasul, inabidi vitu vyote hivi tutavikataa. Sasa hadithi niliyoisoma ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni hotuba katika hotuba ambazo anazitaja Sayyid Mudarrisi, Sayyid Hadi Mudarrisi katika hotuba zake za tafsiri ya Suratul Yasin. Anasema kwamba kuna hii tawassul ambayo mtu anaifanya na Bi Fatima Zahra alaiha salam. Ikiwa mtu ameshikwa na matatizo ambayo yamemzonga, hajui pa kupita ni wapi, anakwenda kwa Bi Fatima Zahra na anatawasal naye na shida zake zinakuwa zinaondoka. Anafanya vipi? Anatawadha, kisha anakaa akiangalia kibla na anasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara moja, kisha anarudia mara 70 salamun qaulan min rabbin rahim. Kisha baada ya hapo anatoa hadia kile kisomo chake, anaifanya hadia kwa Bi Fatima Zahra alayha salam kwamba nimenuia thawabu za kisomo hiki ziwe ni hadia kwa nani? Kwa moyo wa Bi Fatima Zahra ama kwa roho ya Bi Fatima Zahra alayha salam. Kisha anataja shida zake na itakuwa ni yenye kuondoka. Na Sayyid ametaja kisa cha mama yake, alikuwa mgonjwa sana, ameenda kwa daktari, madaktari wamesema kwamba ni uzee, ni umri mkubwa kwa, lakini sasa wao wakasema kwamba hawezi wakamwacha kwa sababu ni mzazi. Huwezi ukaambiwa na daktari kwamba ni uzee basi ukamwacha mama anakuwa. Anasema alikwenda chumbani kwake akafanya hii tawasul hii, na alipotoka chumbani akampata mama yake ameketi anakunywa maji, anazungumza na watu, ile shida imeondoka. Na akasema akaishi umri mrefu mpaka akapitisha miaka 80, na ikawa ni dalili kwamba hii imetakabaliwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa wanasema hapa Sheikh Abbas Qummi kwamba Suratul Yasin inakuwa ina faida sana wakati wa kifo, na watu wanakuwa wako pale wanamsomea yule mtu ambaye anataka kufa, yuko karibu kufa. Ikiwezekana pia mwenyewe awe anaweza akasoma, na ni muhimu sana kwamba mwenyewe awe ni mjuzi wa ile, awe anasoma kwa sababu inamsaidia.
Ndio muhimu kuhifadhi,
Ndio muhimu kuhifadhi Suratul Yasin kwa sababu wakati kama ule viungo haviondoki, labda unasoma kwa kimoyomoyo na malaika wanakuwa wako pale wanakusaidia na vitu kama vile. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhifadhi Qur'an. Ni muhimu sana kuwa sisi tunashikana na Qur'an. Yani isipite siku mu'min hajaigusa Qur'an. Urafa wanasema maarif wale wana maneno mazuri sana. Wanasema mtu anapokuwa ameandikiwa barua na mama yake na mtu anayempenda na kakake amempeza kitambo, mtu anayempenda, ile barua salana analala nayo chini ya mto wake, anakuwa kila wakati anaisoma, kila wakati anataka kuwa maneno matamu ameambiwa, ama ameandikiwa na mkewe mtu, au mke ameandikiwa na mumewe, amepewa maneno matamu kwamba mimi ninakupenda, ameandikiwa na babake kwamba tunakutamani, tunakutaka ufanye bidii katika masomo yako. Kila wakati akiwatamani wazazi anakuwa anatafuta na soma vile. Wanasema Qur'an ni barua kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, kwa kuwa yeye ni kipenzi chetu na sisi yeye Allah anatupenda, na ile barua ametupa na ni barua ambayo inatuongoza. Kwa hiyo ni lazima tuwe tunaishika vile ambavyo tunaweka chini ya mtu, tunakuwa nayo karibu ile barua ya mtu tunampenda. Vile vile Qur'an tuwe tunaiweka kwenye kifua chetu, tunaibusu, tunaweka mahali pazuri, si kuiacha ishike vumbi, imepita miaka hatujaigusa Qur'an, kwa sababu wakati wa kufa itakuja pia itakuwa ina shida. Lakini tukizoesha kwamba tunasoma na unahifadhi vitu kama hivi, Suratul Yasin inakuwa ni yenye faida. Kisha kuna Suratul Safat pia inakuwa ina faida katika sakaratul maut.
ambayo ni sura baada ya Suratul
Ni sura tu baada ya Suratul Yasin ile ile 36, hii ni sura 37 pale pale ubavuni mwa Suratul Yasin.
Yasin ya 36, 37 Safat.
Alafu kuna hii dua muhimu ambayo ameitaja Sheikh katika kitabu chake, anasema pia hii wakati wa kifo inapokuwa inasomwa kila wakati inakuwa ni nzuri. La ilaha illa Allahu halimul karim, la ilaha illa Allahu al-aliyul azim, subhana Allahi rabbi sama, subhanallahu rabbi samawati sab' wa rabbil aradhina sab' wama fihinna wama bainahunna wama fawqahunna wama tahtahunna wa huwa rabbul arshil azim walhamdulillahi rabbil alamin. Dua hii mtu akiwa anaisoma wakati wa kifo inakuwa ni dua ambayo ina faida sana.
Inakuwa na rehema na mpunguzia yale mazito ya sakaratul maut, kwa sababu tumesema kwamba ni hali ngumu hii, yule mtu anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo akiwa anasomewa au yeye mwenyewe amehifadhi maneno haya anakuwa anasoma, inakuwa ni yenye kumsaidia. Amali hizi zimetajwa katika kitabu hiki ambacho tumesema kwamba ndio rejea yetu muhimu, Manazilul Akhira, mashukio ya akhira kwa Kiswahili. Kiarabu chake ni Manazil Akhira, ni mashukio ya akhira kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza pia inapatikana, inaitwa The Last Journey, yani safari ya mwisho. Kwa Kifarsi pia imetarjumiwa, imekuja katika lugha hizo, na nafikiri imetafsiriwa na lugha nyingi sana kitabu chenyewe. Sisi kwa sababu ni jamii ya Kiswahili, kipo katika maktaba zetu, hasa maktaba ya Bilal Muslim Mission of Kenya iliyo Mombasa. Pale kitabu kinapatikana vyote vya Kiingereza na pia cha Kiswahili kinapatikana wakati wote pale. Ni kwenda mtu akafanya oda yake na inshallah atakuwa anapata kitabu hiki. Ni muhimu sana kukisoma, dua zote zimetajwa.
Nafikiria tutakwenda kwenye mapumziko kisha tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, baki papo hapo ili tuweze kupata kufaidika sote kwa pamoja. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata vitabu vya dini ya Kiislamu? Usihangaike. Bilali Muslim Mission of Kenya wako na duka la vitabu pamoja na maktaba.
ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول.
Njoo Bilali Islamic Information Center iliyoko mtaa wa Kibokoni, barabara ya Samburu hapa mjini Mombasa ili ufaidike.
Tumerudi kwenye sehemu ya pili ili kumalizia kipindi chetu hichi cha leo, na bila kupoteza muda tamkaribisha tena shekhe ili aweze kutupatia yale aliyotuandalia kwa hii leo.
Asante sana Sheikh Suleiman. Tuko katika amali ambazo zinasaidia kupunguza uzito wa kifo, wanakuwa na faida katika kile kifo. Ni kwamba tunamwambia ndugu Muislamu kwamba asikate tamaa akaona ni ile la taknatu min rahmatillah. Huu wakati ni huu wa kujirekebisha, hakuna wakati mwingine. Wakati amali zikishafungwa wakati wa kaburi, basi zitakuwa zimeondoka. Amali nyingine ambayo inakuwa
Kabla ya kwenda katika amali nyingine shekhe, kwa hivyo wale ambao wanakuja siku hizi na kutuambia kwamba Suratul Yasin na Quran ni lil ahyatu, ni watu ambao pengine hawajasoma au wamesoma pasipo au hawatutakii kheri. Manake wanakuja wanastadili na hii aya, wanasema Quran ni liyundhira man kana hayyan ala alkafirin, ya kwamba ni ya kuwaonya tu waliokuwa hai, na ukimsomea mtu aliyekufa hamfaidishi, kwa sababu kuna tofauti kati ya kumuonya mtu na katika kumfaidisha.
katika kumfaidisha
Naam, unapomsomea maiti haumuonyi.
umuonyi, unakuwa unataka imfaidishe.
Naam.
Jibu lao ni mwanzo ni dogo sana. Kauli yao tunatumia kauli yao kuwapiga na kauli yao, kwa sababu wanazungumza kuhusu kwamba ni maiti, ni amekufa nani. Sasa hawa wanafikiria kimwili, wanaangalia yule mwili, lakini kuna roho ambayo inabakia kuwa hai. Kuna roho ambayo inabakia kuwa hai. Kwa hiyo kama ni Quran, man kana hayyan inakuwa na tukisoma ndio si indhar, kwa sababu tunamuonya afanye nini na kule tayari ashamaliza matendo yake. Pili, hii inaingia katika ile waladun salih yad'u lah, kwamba kumbe kuna amali zinafanywa na watu wa ardhini ambazo zinawafaa wale watu walio kule katika makaburi. Suratul Yasin inazungumza kuhusu yule wajaa min qaryat wajaa rajulun min aqsa almadinati wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin, wale watu wake wakamuua, lakini akapewa bishara, akaambiwa ingia peponi.
Rajulun min aqsa almadinati. Naam.
Qala ya laita qaumi ya'lamun, akatuma ujumbe, wangejua hao, bima ghafara li rabbi waj'alani min almukramin.
Ya laita qaumi ya'lamun. Bima ghafara li rabbi waja'alani. Naam.
Kumbe anatuma ujumbe kwa wale watu waliokule, mmeniua mkafikiria mmeniweza, wangejua vile ambavyo mimi nimepewa neema. Anatuma ujumbe, anazungumza na wale watu kule. Kumbe kuna uhusiano baina ya hizi dunia mbili, barzakh na nani. Unaposoma ni kwamba ni matendo ambayo yanasaidia kule. Sadaqatun jaria itamsaidia vipi sadaka mtu ambaye amefariki? Lakini Mtume anasema kwa sababu ni matendo yanatoka huko yanakwenda katika kule. Wanazuoni wanasema kwamba katika barzakh yale matendo ya watu walio hai yanafika kwa watu walio kule katika barzakh ni kama mfano wa watu walio katika chumba dhaik, chumba kidogo Kina giza, hakina hewa nzuri, alafu lifunguke dirisha kidogo tu kuanze kuingia hewa safi. Unasikiaje? Unasikia kuna starehe nyingine ambayo yani raha nyingine ya ajabu. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo amali zetu sisi tulio hai zinawafaidisha watu waliofariki. Kwa hiyo ni kitu kwamba wao wanazungumza kuhusu mwili kwa sababu unaokufa ni mwili labda, lakini kifo si mwisho wa maisha. Tumesema kwamba aslan ndio mwanzo wa maisha ya milele. Kwa hiyo kila kitu kama ni hai inakuwa inawafaidisha watu.
Na cha ajabu utakuja kupata ya kwamba hata katika baadhi ya madhhabi katika salatul janaza ni kwamba katika takbira ya kwanza ni jawaz kusoma suratul Fatiha, na suratul Fatiha pia ni Qur'ani.
Naam. Naam. Ndio.
Hasatan hao ambao pia wanaopinga mambo haya, kwa nini wasome suratul Fatiha?
Naam. Kwa nini wasome suratul Fatiha?
Wana itikadi ya kwamba swala ile inamnufaishia nani?
Naam. Ndio.
Inamnufaisha ule aliyokufa.
Na kwa nini wamwombee pia dua wakati ule Allahumma ighfir li hadha almayyit au ighfir li hadhihi almayyit?
Naam.
Kwa nini wasome hiyo dua kama itakuwa amekufa haimsaidii tayari mara moja? Kwa sisi tunasema kwamba hizi zinajuzu. Kwa hiyo watu wasiwache watu wao wakaumia katika sakaratul maut na vitu kama vile. Na hapa pia katika hizi amali tunazungumza kuhusu amali za sakaratul maut. Tukifika katika barzakh tutakuja tutani bado huyu mtu pia yuko hai. Kwa hiyo bado maneno yako katika mahali pake. Nyinyi mnasema ni watu walio hai, tunakwambia kwamba huyu ni muhdhar, bado yuko hai, haijatoka roho yake. Tunataka amali ambazo zitakuwa ni zenye kumsaidia pale. Kwa hiyo kuna hiyo hadithi ya Imam As-Sadiq alayhi salam ipokewa na Sheikh Saduq, anasema yule anayefunga siku ya mwisho mwezi wa Rajab, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hadithi atamuokoa kutokana na matokeo ya kifo. Kwa hiyo ni siku ya mwisho mwezi wa Rajab. Kwa hiyo watu wakimbilie hizi khairat kwamba ni siku, kumbe siku ya mwisho mwezi wa Rajab inakuwa na faida kubwa sana. Ni siku unaamkia kesho pia inakuwa kesho yake inakuwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa Shaaban. Yani mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhani, miezi mitatu mitakatifu, amali zake zinakuwa ni zina uhusiano. Unaanza kujitayarisha kuanzia kule nyuma, unakuja unaingia katika ugeni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa ni safi, umepiga roho pasi, umetia manukato. Yani ni roho sasa, ile nafsi unaitengeneza roho ndio inaangalia si mwili. Naam. Alafu amali nyingine ambayo imetajwa hapa katika kitabu, Sheikh anasema kwamba Mtume Muhammad amesema kwamba yule atakayefunga mwezi wa 24 Rajab, ambao hii ni siku ile ya Fathul Khaybar, nafikiri kama katika historia ni haina irtibat hiyo, kwamba ibada hii ina irtibat nayo, lakini nasema tu kwamba 24 Rajab ni siku ile Imam Ali ibn Abi Talib kupata ushindi pale Khaybar, kwamba malaika wa mauti akija pale anakuja katika sura atakayefunga siku hii, kwamba siku yake ya kufa hii swala inakuja inakuwa inamsaidia. Malaika wa mauti anakuja akiwa na sura nzuri, na sura nzuri ya kijana mtanashati, na anamsaidia kutamka shahada na anamfukuza shetani. Kwa sababu ya nini? Ya siku moja tu aliyofunga mwanadamu. Siku gani?
24.
Wanazuoni wanasema kwamba Mwenyezi Mungu anatafuta sababu tu ya kutuingiza peponi. Anatafuta tu sababu, yani njooni niwaingize peponi. Ikiwa katika mwezi wa Ramadhani kupumua tu anasema ni tasbih. Ni anatafuta tu sababu ya kutuingiza. Ndio tukasema kama lau Mwenyezi Mungu angeamiliana na sisi kwa uadilifu, hakuna hata mmoja wetu angeingia peponi. Sote tungeenda motoni. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ana rehema. Ndio maana anasema njooni niombeni, njooni mtake istighfar kwangu, mimi ni mwingi wa kughufiri na samehe. Msingoje mpaka wakati ukawaishia, njooni mniombe msamaha mimi. Ninachohitaji ni sauti zenu zinifikie mimi kama Mola wenu. Kwa hiyo ni sisi tu muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kwa mtu asifikirie kwamba labda madhambi yake yamekuwa ni mengi au basi haya ni mambo ambayo tumesema kwamba atampatia hasara sana katika ulimwengu huu na pia na kesho akhera. Kwa hiyo amali kama hii anasema kwamba huyu mtu anakuja, Malakul Maut anakuja na sura nzuri ya kijana na anamsaidia kusoma nini? Kusoma shahada. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inasemekana kwamba pia anakuja na sharaban tahura, kinywaji kitoharifu, anamwambia kunywa, na anakunywa na anakuwa na starehe katika yale maisha. Wakati ule unakuwa na kiu, shetani anakuja na maji yake anataka akupe, lakini anakuambia masharti, nikubali kwamba mimi ni Mungu, unisujudie na vitu kama vile, kwa sababu anataka kukutoa katika nani. Malaika anamfukuza huyu bwana Israel nani, sheitani ambaye ni Ibilisi, anafukuzwa na yule malaika, na wewe unabaki kuwa una amani pale, unakunywa kinywaji kizuri mpaka unakata roho, unakuwa huna sakaratul maut, inakuwa si ngumu, inakuwa haikusumbui sana. Kwa hiyo hizi ni katika zile amali ambazo zinathibitika kwamba ndizo zenye amali.
Zina faida kubwa katika sakaratul maut. Amali nyingine ambayo anasema ni kusoma mara 70 kisomo hiki. Anasema ya asmaa as-sami'in wa ya absara al-mubsirin wa ya asra al-hasibin wa ya ahkam al-hakimin. Kila wakati unaisoma mara 70 hii inakusaidia katika kuepesisha mauti. Kuna hadithi nyingine ndefu hapa imesomwa, la basi ni kama nitarudia kitabu hapa. Mtukufu Mtume anasema kwamba atakaye swali raka 4 katika usiku wa mwezi wa Rajab, usiku wa 7 wa mwezi wa Rajab, yani tarehe 7 mwezi wa Rajab, itakuwa hii ni siku ya 7 ya kwanza, mwisho wa wiki ya kwanza ya mwezi ule. Wanasema kwamba kwa namna ambayo katika kila raka baada ya suratul Fatiha atasoma suratul Tauhid, kisha asome na suratul Falaq mara moja, at-Tauhid aisome mara tatu, kisha Al-Falaq aisome mara moja na suratul Nas aisome mara moja. Kisha akishamaliza swala hiyo aisome salawat kwake Mtume Muhammad, yani Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, amsalie Mtume mtukufu. Halafu alete tasbihat arba, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu wallahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faida yake anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia makazi chini ya arshi yake siku ya Kiyama, na atampa yeye thawabu za mtu aliyefunga katika mwezi wa Ramadhani siku ya hiyo swala ya siku ya 7, hadi wakati anapomaliza swala hiyo malaika wanakuwa ni wenye kumwombea msamaha. Yaani wanakuwa wanamwambia Mwenyezi Mungu msamehe fulani, msamehe Suleiman, msamehe Hassan Roki kwa sababu ya swala hii ndogo. Ni kitu ambacho kina faida. Tunazitaja hizi kwa sababu watu waone vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anarehema. Kitu kidogo tu inachukua kama dakika 5 au dakika 10. Umesimama katika kisimamo chako cha swala na unapata malipo haya yote.
Ambao umesoma Suratu Tauhid, ambao pengine kwa kuwadhihisha zaidi, yani ni kul huwallahu ahad.
Umesoma Tauhid mara Suratu Tauhid ni suratu Qul huwallahu ahad mara tatu, na ni sura fupi. Haya, alafu anaendelea anasema baada ya kuwa malaika wamemwombea msamaha, Allah atampunguzia maumivu ya kifo wakati wa kufa kwake, atapunguza maumivu ya kifo, kisha atamuokoa na kibano ndani ya kaburi. Alafu yeye hatofariki hadi aone sehemu yake na nafasi yake katika pepo, na atasalimika na matatizo ya ufufuo siku ya Kiyama. Yani swala hii imefunika hatua zetu zote, ile ina faida kuanzia katika mauti mpaka ndani ya kaburi mpaka ufufuo na mpaka kiyama na hesabu yale magumu yote. Swala hii moja ambayo ameswali mtu dakika 10. Basi tuzitaje amali nyingine hapa ndogo ambayo itakuwa ndio itatumalizia labda kipindi chetu. Anasema kusoma Suratu Zilzal. Sheikh anataja kwamba kuna kusoma Suratul Zilzal katika kila swala za nawafil. Swala zile za nawafil, okay, kuna hizi swala ambazo tunaziswali za kuongezea ni kama ziada ya zile swala ni swala zile za sunna mustahabu na swali. Kuna zile swala za faradhi na kuna hizi za sunna. Nafikiri ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa watakuwa wanazungumzia kuhusu kablia na baadia, vitu vile, salatu dhuha, zile swala zile ambazo zipo katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hizo swala hizi, akiwa na swali swala hizi, amesema kwamba kipindi hiki hakijamlenga tu mfuasi wa madhhabi Ahlul Bait, ni kwamba imewalenga mwanadamu yeyote yule ambaye anataka kuongoza. Tumelenga roho zote za wanadamu kwamba kuwahofisha na kuwatanabaisha na mambo haya. Kwa hiyo inasemekana kwamba atakayesoma katika Suratul Zilzal katika swala zake za nawafil, yani anasoma Suratul Fatiha na anasoma na Suratul Zilzal, kwa sababu Suratul Fatiha ni wajibu katika nini, idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Anayesoma Suratul Zilzal katika swala zake za ziada, Allah atamuokoa na tetemeko la ardhi, yani hatopatwa na majanga ya tetemeko la ardhi. Likitokea yeye atakuwa yuko salama, kwa sababu kila wakati anasoma sura hii atamuokoa na radi na atamuokoa na matata radhi na matata ya mbingu ambayo kuna majanga yale ambayo yanakuja ya kutoka mbinguni, kwa mfano hiyo radi na mvua, mafuriko na vitu kama vile. Na wakati wa kufariki Allah Subhanahu wa Ta'ala ataituma sura hii katika sura au umbile la kijana mzuri mtanashati ambaye atakaa kando mwake na kumuondoa na kumuomba malakul maut amtoe roho yake kwa ulaini. Kwa sababu ya nini? Suratul Zilzal. Hapa Allah inatajwa kwamba itabadilika ile sura ya hii amali ambayo nani inakuja katika sura ya kijana. Tunasema kwamba kila amali ambayo tunaifanya katika dunia ina sura yake ya barzakhi, ina sura yake ya ukhrawi kule, sura yake ya maanawi. Ndio Kuna watu watafufuliwa kama nguruwe, kuna watu watafufuliwa wakiwa na sura za punda. Ni kwa sababu ya matendo ambayo wanafanya. Kwa hiyo kila tendo linakuwa lina sura yake. Tutakuja tutaona kule mbele ni vipi zinakuwa zinabadilika. Kwa hiyo inshallah tutaendelea inshallah katika kipindi kingine.
Asante sana Sheikh, tukushukuru sana kwa elimu unayotupatia. Kufikia hapo hatuna budi kukuaga mpenzi mtazamaji, na tuwashukuru sana kwa kuwa nasi mpaka hii leo, na tutazidi kufaidika katika kipindi kitakachofuatia. Kufikia hapo tunasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na wapana taarifa japokuwa walikufa, walikuwa wana sifa njema ilotimilia. Na wapana taarifa japokuwa walikufa, walikuwa wana sifa njema